Na spika wa bunge la kaunti ya Samburu Fred Lengees amejiuzulu. Hii ni baada ya kuteuliwa kama mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa jijini Juba nchini Sudan Kusini. Lengees alihudumu na shirika la Umoja wa Mataifa kwa miaka 15 na uzoefu wake pamoja na tajriba katika utendakazi wake ndio ambao umemfanikishia kuteuliwa kwenye wadhifa huo. Akipokea barua yake ya kujiuzulu, gavana wa Samburu Lati Lelelit amemsifia akisema kwamba amefanya kazi naye kwa miezi 8 na utendakazi wake ni wa kupigiwa mfano.
Atasaidia sisi sana kupata profile kama Samburu County katika UN. Atasaidia Kenya kupata profile katika UN. Na sisi tukaona tukiwashilia hiyo position iende, hakuna mtu mwingine Msamburu atapewa, na labda tutakosa hiyo position, hata wa Kenya, hata tunaweza kosa kwa Kenya, wanaweza peana mahali ingine nje.
Bunge la Samburu kwa sasa itaanza mikakati ya kutafuta spika mpya, na ninaomba wale ambaye watakuwa na intention ama na interest ya kutafuta kiti hicho wafanye hivyo kwa heshima.
We are confident that we will find a suitable replacement who will continue to serve the people of Samburu with dedication and integrity.
Kwa hiyo miezi 8 nimekaribia wananchi, nimekaribia Wasamburu, nimewafanyia kwa kila siku kazi, na I'm sure wale wako assembly au wale nimefanya kazi na hawa wanajua mimi nafanya kazi straight, kazi mzuri, na wote wamependa kazi yangu. Opportunity kama hizi hatuwezi kupotesha because wenzetu wengine watakuja kupata kazi, na niliambia governor na timu yetu wote, Wasamburu wengine wakipata kazi ya kiwango ya juu tuwawashilie waende, tu release waende, ndio wengine wapate nafasi.
Na zaidi ya punda 200 eneo la